Serikali ya Jubilee imewasuta viongozi wa CORD ambao waliandaa mkutano Kibra hapo jana na kusema kwamba wanalenga kuwagawanya Wakenya. Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa hatua ya CORD kuwahusisha waathiriwa katika ghasia hizo ni mbinu ya kuwakosanisha Wakenya. Francis Mtalaki alizungumza na mchanganuzi wa masuala ya siasa Jared Okello na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ya Mungu, kwa sababu hakuna.
Kikosi cha wanajubilee kikiongozwa na naibu rais William Ruto sasa kinalaumu CORD kuhusu mkutano wake hapo jana.
Na sisi tunaona viongozi wengine kazi yao ni kujaribu kuchochea. Sisi tukienda kuomba Nakuru, kazi yao ilikuwa ni kuweka IDPs huko Kibera.
Siasa ya kisirani ya kuwapiganisha Wakenya, hiyo kurasa imefungwa, haitafunguliwa milele.
Lakini hata Jubilee katika kikao cha hapo jana walitumia waathiriwa. Tofauti ilikuwa waliamua kutumia mfano wa wale waliopewa makao mbadala.
They're looking at the best selling point that they're going to place to the electorate. One of the major things that they'd wanted to do in Nakuru was to use the event to consolidate their bedrocks, their voting blocks, and pass the message that we are still one. Yes, there are people who wanted us jailed, but we have come out stronger and we are going back to the next elections with gusto.
Na je, jinsi walipoingia katika uwanja wa Afraha ni kuashiria nini au ujumbe ulikuwa upi?
He really wanted to come down, be humble, just like Jesus Christ riding on a donkey as he got the triumphant entry into Jerusalem. So I think they'd wanted to take a cue from the humility that Jesus Christ exhibited while getting into Jerusalem.
Upande wa pili, vigogo wa CORD Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka walikosa kuhudhuria hafla ya hapo jana mtaani Kibera. Kulingana na Okello, mkutano huu ulikuwa ni wa kutuliza wanajubilee wasiwike sana katika siasa za juma nzima.
Pande zote mbili zinaonekana kumpigia roho pasi mwathiriwa wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007, huku wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kuwa ni kutokana na kuwa uchaguzi mkuu unabisha hodi. Je, walikuwa wapi katika kipindi cha miaka 7 na zaidi, au ndio siasa za taifa hili? Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.